Somo ambalo tunakwenda nalo ambalo tulianza the other week, shetani katika maumbo mbalimbali. Shetani katika maumbo mbalimbali. The devil in different forms. The devil in different forms. Watu wengi wanasubiri kumwona shetani na mapembe yake anatokezea barabarani, na wanapomsubiri kumuona hawamuoni, na wanajiuliza, saa zingine wanasema hayupo. Lakini tulijifunza the other week, na leo nataka nipite pale kwa haraka kidogo ili wote tuende kwa ukurasa mmoja. Many people wait to see the devil and when they don't see an ugly shape wanasema shetani hayupo. Na nilianza kusoma the other time, naomba nianzie pale ili tuende kwa pamoja. Kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 30. Biblia inasema maneno haya: mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Biblia inasema kuna mkuu wa ulimwengu huu, kuna mkuu wa ulimwengu huu. Sasa swali ambalo tunajiuliza mara nyingi ni kwamba huyu mkuu wa ulimwengu anakaa wapi? Anakaa Tanzania? Anakaa Kenya? Anakaa Marekani? Anakaa Uingereza? Huyu mkuu anakaa wapi? Mkuu anakaa wapi? Sasa tukasoma Mathayo ile sura ya 16 ile tukagundua kwamba kumbe shetani anaweza akawa anaongea lakini kutumia kinywa cha mtu, kinywa cha mwanadamu. Tukasoma Mathayo sura ya 16 ile story ile ambayo inaanzia mstari wa 15. Akawaambia, ninyi mwanena na mimi kama ni nani? Na Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikufunulia haya, bali Baba yetu aliye mbinguni amekufunulia haya. Mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya jiwe hili, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za malango ya kuzimu, malango nitakuwa funguo za ufalme wa mbingu, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga litakuwa limefunguliwa. Mstari ule wa 21, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu akafufuka. Yesu anawaambia kwamba safari yangu ya kuja duniani itakwenda pale msalabani, kisha nitauawa na kupata mateso, lakini siku ya tatu itakapofika mimi nitafufuka. Lakini mstari wa 21 nasema Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Kumbuka Petro ni mtume wa Yesu aliyekuwa naye, alikula naye, alifanya kazi naye, aliponya pamoja naye. Lakini ilipofika habari za kwenda msalabani, Petro anamwambia a, haiwezekani. Anamwambia la hasha, haiwezekani mambo haya yakatokea, hapana, hayatakupata. Immediately 23 Yesu anagundua kwamba kumbe yale maneno ambayo Petro anasema kwenye kinywa chake hakuwa Petro mwenyewe. Anasema mstari wa 22 pale, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Sasa mstari wa 22 Biblia inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Maana yake ni kwamba Petro ndiye aliyekuwa anaongea, lakini Yesu anagundua immediately kwamba yale maneno ambayo Petro alikuwa anaongea hayakuwa ya kwake. Mstari wa 22 Yesu anapoanza kukemea anamwambia shetani, toka mbele yangu wewe, wewe ni kikwazo. Tunajifunza jambo hapo kwamba ukimwangalia kwa hali ya mwili anayeongea ni Petro. Petro anaonekana anazungumza, lakini kwa habari ya maneno yanatoka wapi, Yesu Anatufundisha kwamba yale maneno yalikuwa yanatoka kwa Ibilisi. Sasa Yesu anapofika wakati wa kukemea, anamkemea shetani, lakini aliongea alikuwa Petro. Tunajifunza kumbe shetani anaweza akatumia kinywa cha mwanadamu, akatumia kinywa cha mtu kutimiza lengo lake. Lakini wewe ukiangalia unaona mtu ndiye anayeongea, lakini kumbe yale maneno sio ya kwake. Shetani kaweka mdomoni mwake, yeye anatumika tu kama chombo cha kusema maneno yale. Sasa the English Bible in verse 22 says, "Then Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, Lord, Lord, this shall not be unto you." Yani haiwezekani yakakupata hayo. Verse 22, and he turned and said to Peter, "Get behind me, Satan." Peter anaongea kwa kinywa chake, lakini Yesu anamkemea shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unayasikia yote sio ya mwanadamu. Mwambie mengine ndio shetani mwenyewe anaongea. Mwambie umwangalifu na uyasikiayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa nataka mtu anielewe kwamba kuna maneno mengine anaongea mwanadamu, lakini anayeongea sio mwanadamu, ni shetani katika umbo la mwanadamu, shetani katika umbo la mtu. Haleluya, haleluya. Shetani katika umbo la mtu anaongea. Tunaona hapa Petro alikuwa ni mtume wa Yesu, lakini shetani akaona nitafanyaje kuwadanganya hawa? Akapitia ndani ya Petro akamwambia, huwezi kwenda msalabani. Yesu akang'amua. Sema akang'amua. Sema tena akang'amua. Sema namuomba Mungu anisaidie kung'amua. Kuna sauti zingine ni shetani anaongea, lakini wewe unaona ni mtu anaongea, lakini sio mtu. Na Yesu aliona kwamba kinywa ni cha Petro, lakini maneno sio ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri unielewe. Kuna maneno tunasikia hapa Tanzania sio ya mtu, ni shetani anaongea. Kwa mfano, jana juzi, si kuna mtu alituma clip moja Nigeria, inasema hivi: kuanzia sasa mtu asiyechanjwa hataruhusiwa kwenda kanisani. Kwa mfano, mnanielewa eh? Wewe unawaza huyu ni mtu, lakini sio mtu. Anasema mtu yeyote ambaye hajachanjwa hataruhusiwa kuingia kanisani. Je, nani anaongea hapo? Shetani ametumia kinywa cha mwanadamu kunena habari zake mwenyewe. Anayezuia watu kwenda kanisani ni nani? Mungu eh? Kama ni mwanadamu anawazuia, ana maslahi gani na watu kwenda kanisani? Ana hasara gani? Yaani wewe ukikaa nyumbani kwako, si unakaa nyumbani kwako, nauli yako, si ndio? Muda wa kwako. Yaani wewe ukaja, yeye anawashawasha tu kwamba usiende kwa sababu hujachanjwa. Wewe ni shetani ambaye hujajigundua. Sasa nataka kusema kuna wakati shetani anatumia vinywa vya mwanadamu ili kutimiza kusudi lake, lakini wewe ukiyatazama unaona huyu ni mtu kabisa, lakini Yesu akagundua kwamba kinywa kilikuwa cha Petro, lakini maneno yalikuwa ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunasoma hapa katika Biblia kwamba Yesu aliposikia maneno yale akamgeukia Petro akamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Lakini ukitazama kwa macho ya mwili anaonekana ni Petro, lakini ndani ya Petro alikuweko shetani. Haleluya. Maana yake ni kwamba hata leo anaweza kukaa ndani ya mtu ukamwona ni yeye, ukamsikiliza, lakini kumbe shetani anaongea ndani yake, na ukafuata ya kwake, na ikawa ndiyo mwisho wako. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema Baba Mungu, ninakuomba unisaidie kufungua macho yangu ili shetani Atakapotokea katika umbo la mtu, nimjue, nimuone, nimwaibishe. Amen. Unaona sasa, shetani akaingia ndani ya Peter. Peter akamwambia Yesu, msalabani huendi. Ukitazama unaona ni Petro anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kuna maumbo mengi ambayo shetani anaweza akajipresenti. Wiki ile tulitazama kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3:1, unakumbuka habari ile. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke. Sasa sikiliza, huyu ni nyoka. Nyoka unamjua eh? Biblia inasema nyoka akawa mwerevu kuliko viumbe wote ambao Mungu aliwaumba. Alafu inasema nyoka akatembea akaenda kwa mwanamke akaanza kuongea naye. Inawezekana nimwambia habari za asubuhi, alafu akajibu. Toka lini nyoka anaongea? Naye mwanamke yule yumkini aliongea Kiebrania. Ina maana nyoka alikuwa anajua Kiebrania, akaongea Kiebrania. Kimsingi kama Mungu ajuavyo lugha zote, na shetani anaigiza lugha zote pia. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Bwana Mungu aliyowafanya Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ati ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Imagine sasa unakutana na nyoka barabarani, alafu yule nyoka anasimama na kusalimia, habari za asubuhi. Maana yake ni kwamba huyu hakuwa nyoka, isipokuwa shetani alijipresent katika umbo la nyoka. Kwa hiyo nyoka akaanza kuongea, na tulisoma stori hii, natamani nisirudie tena leo, lakini tulisoma stori hii. Nyoka akaongea na mwanamke, waka exchange maneno. Mwanamke anaongea, nyoka anaongea, mwanamke anaongea, nyoka anaongea, mwanamke anaongea, nyoka anaongea. Sasa nataka kuthibitisha pointi yangu ya kwamba shetani anaweza akatokea katika maumbo mbalimbali. Na dada tena nilisema anaweza kawa waziri anatumika na shetani, anaweza kawa rais anatumiwa na shetani, yani anybody can be. Manake uzipambanue nini roho. Usikubali kila neno unaloambiwa, changanua. Hebu rudi kwenye Biblia, soma hivi hili neno ni msingi wa Biblia kweli au mtu kalitengeneza tengeneza akalifamba famba akalifamba liketi akalipamba pamba ili uingie shimoni. Na siku za mwisho yatakuwa mengi sana ya hivi, na shetani atatumia vinywa vya watu wanaitwa maaskofu, maaskofu si na manani na manani na manani na manani na manani. Sisi imetupasa kufanya nini? Kukaa macho. Mwambie jirani yako kaa macho, mwambie kaa macho.